Wanasoka wengi kutokea hapa nchini Tanzania wanawekwa kwenye kitendawili ambacho wanashindwa kukitegua kuhusiana na hivi vilabu viwili pekee kutokea hapa nchini Tanzania ambavyo vinatuwakilisha katika mashindano mawili makubwa sana hapa barani Afrika, ambapo kuna mashindano ya klabu bingwa hapa barani Afrika ambapo wawakilishi wake ni wekundu wa Msimbazi Simba, na mashindano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika ambavyo tunawakilishwa na timu ya wananchi da Young Africans. Sasa wanasoka wengi wanajiuliza kwamba je, hivi vilabu viwili Yanga pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba vitaweza kweli kutuwakilisha vyema katika mashindano haya mawili makubwa hapa barani Afrika kama nilivyokutangulia kukutajia, ambapo una klabu bingwa hapa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho hapa barani Afrika, ambapo kama nilivyokuambia katika kombe la klabu bingwa tunawakilishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, na katika kombe la shirikisho hapa barani Afrika tunawakilishwa na timu ya wananchi da Young Africans. Sasa wanasoka wengi bwana kwa sasa hawana matumaini ya asilimia zote ya kwamba vilabu hivi viwili Simba na Yanga vitaweza kutuwakilisha vyema katika mashindano haya mawili makubwa, ambapo amesema ya kwamba wakitazama mienendo ya timu hizi mbili Simba na Yanga katika ligi kuu ya NBC Premier League hawajakuwa na mwenendo mzuri wa kupata matokeo, japo timu hizi zilikuwa zinapata ushindi na zinapata alama tatu zote, lakini kwa mbinde sana. Wakachukulia mfano mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Mbeya City, ambapo mchezo huo ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na nadhani tuliona jinsi Simba alivyopata ushindi kwa tabu sana, ambapo mechi ile ilimalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi wa mabao 3-2. Hadi hapo unaona ni jinsi gani timu hizi bwana hazina mwenendo mzuri katika ligi kuu ya NBC Premier League. Hata halikadhalika kwa Young Africans, ambapo tunaona katika mechi dhidi ya Ruvu Shooting hawakupata ushindi huo, walipata ushindi wa goli moja ambapo goli lenyewe lilikuwa ni la kujifunga. Sasa wanasoka wengi wanajiuliza, je, hivi vilabu viwili vitakwenda kule kutuwakilisha vyema kweli ama ndo wanakwenda kushiriki ili mradi wajulikane kwamba vilabu viwili kutoka hapa nchini Tanzania vilikwenda kushiriki katika mashindano hayo mawili makubwa hapa barani Afrika. Umeona? Wanasema bwana, vilabu hivi viwili wana jambo la kufanya ili mradi watu wakilishe vyema katika mashindano hayo mawili makubwa. Hata mimi na support ya kwamba hivi vilabu viwili bwana, Simba na Yanga, kwa mwenendo huu ambao wanaenda nao, nukuu maneno yangu, hatutatoboa. Kwa mwenendo huu ambao tunaenda nao katika ligi kuu ya NBC Premier League na katika kombe la shirikisho ama kombe la FA, hatutatoboa, tutakwenda kushiriki. Niamini mimi.